Yesu asifiwe.
Amen.
Namtukuza Mungu wa madhabahu, the power of perfection, amenitoa mbali. Haya madhabahu yana nguvu na ninasema kwa nguvu tena kwa ujasiri. Nilikuwa na matatizo ya kuumwa tumbo la uzazi kila mara na kutokwa na mauchafu yasiyoeleweka. Ilifika mahali nikakaa miezi 6 nyumbani sifanyi kazi, nimeacha kazi.
Miezi?
6 nyumbani, nimeacha kazi. Kila ninapoenda napimwa, ananiambia kitu fulani, napewa dawa lakini siponi. Ila toka nimetambua uwepo uliopo kwenye haya madhabahu, mtumishi wa Mungu alinigusa siku moja akaniambia, pesa zako nyingi zimeenda kwa sababu ya magonjwa, hautapoteza pesa tena. Kuanzia hiyo siku sijawahi kwenda hospitali tena.
Kuanzia hiyo siku.
Kuanzia hiyo siku sijawahi kwenda hospitali tena.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Namtukuza Mungu wa madhabahu haya. Nina amani kazini, nilikuwa na vita vikali sana vya kusumbuliwa mpaka nikataka kuacha kazi mwenyewe. Lakini namtukuza Mungu maana kwa sasa nina amani, nafanya kazi kwa amani, na hivi niko likizo, nimekuja nimesema likizo nzima itaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mpe Yesu makofi mazuri kwa ajili yake.
Celebrate Jesus for her salvation.
Wow, hongera sana kwa neema ya Mungu juu ya maisha yako. Amesema toka alipotambua. Hebu sema kutambua.
She has said since she has recognized
Neema ya Mungu inaanza kwa mtu kujua.
God's grace begins when a person recognizes.
Amen. Mungu akubariki sana
May God bless
Amen.
na uzidishe zaidi.
you.
Kashike madhabahu ya Bwana, mshukuru Mungu.
God all the
Amen.